Tukiongea kuhusu yule Makonde. Makonde ni mtu ambaye ana wivu sana na anajua kupenda sana. Kwa hiyo kama vilivyoongeleka ni vya kweli, basi ndo yuko hivyo. Ni mtu anapenda na ana wivu. Lakini pia kwa mume wangu ni mpole. Yaani hajuagi kuongea, hajui kugombana. Kwa hiyo kuna vitu sometimes mimi nikivionaga kwenye mitandao najiuliza, imekuwaje? Yaani kwa nini? Kwa hiyo wao ndio wanaojua ukweli. Na mimi nikiwa mbea na ni shabiki namba moja wa daku, ya hizo peji za udaku udaku, na kuaga wa kwanza kabisa kupata habari, kusema ukweli, waga hata siletewage. Yaani nazipata mimi mapema wa kwanza kabisa. Na kifekero changu nimekifungua pale, yule mshenzi anachukua bukubuku zangu. Anachukua bukubuku zangu, akinitupa mimi nimo najiona. Akitupa vitu vinavyonihusu nimo najiona. Lakini sasa utafanyaje? Ndio hiyo ndio addict yangu. Mimi napenda sana umbea kiukweli. Kwa hiyo umbea umioaga siletewi na uona mwenyewe na upate. Kwa hiyo niliona kama shabiki, niliona kama mtu mwingine alivyoona. Ila ukweli wanaujua hawa watu wawili walio fight. Lakini kingine ninachojua kuhusu yule dada ni mwanamke, alikuwa mwanamke wa bosi wa Baba P. Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote ambacho Baba P anaweza kafanya. So wao ndio wanaojua ukweli wao kama wao, lakini nachojua kwamba yule ni shemeji kwa Baba P na Makonde ana wivu sana. Kwa hiyo vyote vinawezekana, wao tuwaachie wao kama wao. Yeah.
Au Makonde alikuwa bado ana chuki na Baba P za kipindi kile?
Siwezi kusema wala siwezi kujua hicho kitu, lakini ninachojua ni ana wivu na upendo.
Wewe kumuuliza Baba P?
Abe?
Kumuuliza nini iliendelea?
Sikumuuliza. Mimi na shida moja, nikiona kitu ambacho kinaweza kuniumiza moyo wangu huwaga naachana nacho. Na pia sio mtu wa kufuatilia sana, kwa sababu nauchunga sana huu moyo jamani. Yaani huu moyo watoto wangu wanauhitaji sana, lakini mama Jackie na baba Jackie pia wanauhitaji sana huu moyo. Wa mwisho na umuhimu zaidi ni bibi wa watoto wangu pia, mama mkwe wangu anauhitaji sana huu moyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikiona hawa ni watu muhimu wanauhitaji huu moyo wangu, afu niumize kwa vitu vya kijinga, siwezaje.
Yeye hakukueleza chochote baada ya kusikia hizo habari? Hakukwambia labda kama mke wake kwamba bwana kuna moja mbili tatu?
Kwanza nilimtumia message usiku ule ule, kwa sababu nilikuwa sipo, nilikuwa niko natafuta masoko. Kwa hiyo sasa hivi naanza kutafuta masoko ili bidhaa yangu iende mbali, umeona. Kwa hiyo nilikuwa niko natafuta masoko mkoani. Namwambia tu hapa na mwenyewe natafuta ubalozi wa basi. Sababu napandaga yale mabasi ya usiku yale. 45,000 tu. Sio shida zangu. Napanda 45,000 ile naenda kijijini. Nilikuwa Babati, nilikuwa Loliondo, nilikuwa Arusha. Sasa safari hii naenda Dodoma na vitongoji vyake. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa niko Babati wakati ananitumia message. Akaniambia naomba ukiamka nipigie, kuna vitu vimetokea. Umeona, naona vitafika mbali, vitafika mpaka kwa Mange. Kwa hiyo mimi tayari nishaona, yani saa nyingi. Kwa sababu anajua mimi mbea. Kwa hiyo nikaona tayari mimi nilikuwa nimeshaona. Kwa hiyo nilichokifanya sikutaka kuipa chance ile story. Kwa wakati ananipigia kunielezea, nikabeba pia hapa kuna watu nataka niongee nao, yani nikawa naikwepa. Kwa hiyo hakupata kabisa uwezo kaamini nafasi ya kuweza kuiongelea ile story. Mimi nimekuja kuona interview. Kwa hiyo akianza tena kuiongelea interview, ngoja niangalie kina Peace juu wako sawa, yani naikwepa. Kwa sababu moyo jamani, moyo. Usikubali kuumiza moyo wako kama vitu unahisi kabisa kwamba hivi vitakuumiza, hivi utadanganywa. Kwa sababu bwana mwanaume unaweza ukamkuta na nyeusi akakwambia, mama P macho yanakuuma, au ni hizo kope. Hii ni nyeusi kweli, hii ni nyekundu. Au utafanyaje?
Hakuna maana.
Alafu kidogo legend. Nishakutana na hivyo vitu. Nishakutana na, yani nisharuka vionzi vyote.
Sukosuko.
Kwa hiyo utanidanganya nini? Umeona? Kwa hiyo ukiniletea story naona kama unanipiga, naona kama unanipotezea muda. Naeka pembeni naendelea na maisha yangu. Yes.
Hapa juzi kati